Uongozi haununuliwi, lazima tukubaliane, uongozi haununuliwi. Ukiona mtu anaanza kuhangaika hangaika huko anapita pita, anaanza kutembeza tembeza senti, huyu 100,000, huyu 50,000, huyu 20, huyo hakusudii kuwatumikia watu. Naona pako kimya. Lazima tuangalie, uongozi haununuliwi. Leo unaweza ukachukua 100,000 ukauza utu wako, baadaye huyo si ashakulipa 100,000, ukimpigia simu si ashapata, ukimpigia simu apokee tena, kashabadilisha namba. Kumbe mnajua kweli. Hiyo siyo aina ya uongozi bora. Maana mwingine atakwambia muda wote niko kwenye kikao, yani hivyo vikao haviishi. Ulipokuwa unataka hapa, ulipita kugonga nyumba za watu saa 8 usiku, nyumba kwa nyumba, halafu unaenda kugonga nyumba, halafu unampigia fitina na mwenzako fulani, usimpe mbaya. Lakini leo umepata watu wale wale huwathamini tena. Hiyo sio sawa, hiyo sio haki. Kwa hiyo nayasema haya kwenye wale nafasi zile tatu bora, nyinyi ndio mtapendekeza. Inawezekana kwenye eneo kuna watu 10 ni bora. Nawapongeza sana makatibu. Siku hizi makatibu wana uandishi mzuri sana, anaandika pale huyu anafaa, lakini kutokana na ufinyu wa nafasi tunaomba asubiri. Wameandika vizuri kwa lugha nzuri sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna watu akishaona hapa kuna watu wana threat kidogo, ni vikwazo. Na sasa hivi kwa sababu anasema sasa hivi tunawaangalia zaidi kina mama na vijana, si ndio? Anasema wacha nitafute mama mmoja leo dhaifu kidogo nimweke. Mnisamehe kina mama, nasema kwa nia njema kabisa. Kwa sababu yeye atakuwa ashakuwepo na yule mama anakaa kidogo kama ni bocha, hataki apate. Alafu anatafuta na mwingine ambaye anajua uwezo wake mdogo kidogo, akifika kwa hao watatu hao, huyu aende. Watu watamchagua yule mwingine. Lakini akifanya hivyo, watoeni wale wengine. Kama kina mama, tafuteni kina mama mwenye uwezo, mpelekeni apate yeye yule mama. Au yule mwingine tafuteni mtu mwenye uwezo ende akakompiti pale, kuwe na ushindani. Halafu wanachama wataamua. Lakini saa nyingine unaona sasa ile picha kwamba kwa hawa watatu waliowekwa, huyu ameshinda. Kabla hapajafanywa kitu, unajua huyu hapa ameshinda. Sasa hayo yanafanyika na tunafanya sisi viongozi. Tafadhalini sana, twendeni tukayatendee haki maeneo yetu. Wewe hujisikii furaha leo unaleta mwakilishi pale baraza la wawakilishi au unaleta mbunge pale bungeni, anasimama anaitetea mjini, hujisikii furaha eh? Lakini unapeleka mtu miaka 5 toke ameingia pale, hata akiomba kwa spika hivi anaomba kwenda msalani. Vipi bwana? Haongei. Yaani hata akiomba kwa spika pale ananyanyuka anaenda msalani. Tunahitaji haya majimbo ya mjini, watu wazungumze, kuna matatizo yasemwe, kuna maombi yapelekwe. Wawakilishi wao ndio nyinyi. Wale ambao tunawateua ndio wawakilishi wao. Tusipeleke mtu ambaye hana uwezo. Ukisema hili wengine wanasema ah, bwana, yani inaonekana kama hii ni jambo la kupeana, mara hii kenda huyu, mara hii aende mwingine. Hatutafanikiwa. Lazima tupeleke watu competent,